Kamati ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga imewaagiza watumishi wa halmashauri ya mji wa Handeni kuhakikisha wanaangalia thamani ya fedha katika miradi ya maendeleo inayojengwa kwenye halmashauri hiyo, ikiwemo pia kujenga viwango bora vya miradi ambayo inatekelezwa. Agizo hilo limetolewa na katibu wa CCM mkoa wa Tanga Seleman Mzee kwenye ziara yake ya siku moja ya kamati hiyo katika halmashauri ya mji wa Handeni na kueleza kuwa lazima miradi iangalie thamani ya fedha, lakini pia miradi hiyo iwe ni endelevu na imara kwa ajili ya wananchi.
Tuendelee kumpongeza sana mama. Vijana mjini wanasema mama umeupiga mwingi. Wataalamu na wale wote ambao kama wanasimamia masuala haya chini ya kamati ya siasa ya wilaya, tusimamie thamani ya fedha na miradi inavyokwenda. Wataalamu, ili taifa limejengwa na kwa muasisi wetu baba wa taifa. Angelikuwa anataka utajiri baba wa taifa, nchi tusingekuta. Lakini baba wa taifa alitoa uzalendo wake, nafsi yake, kutafutia sisi maendeleo na uhuru na kukubalika duniani.
Kwa upande wake, katibu wa jumuiya ya wanawake mkoa wa Tanga Aziza Hussein amemshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa mpango wake wa kutoa fedha ambazo zimesaidia miradi mbalimbali ya maendeleo ikiwemo vituo vya afya, zahanati na shule, hali ambayo itasaidia kuleta huduma bora kwenye jamii.
Sisi wakina mama tunateseka kwa mambo ya afya sana sana kila sehemu. Kwanza kuchukulia umbali wa hatua ya kupata huduma na huduma zinazopatikana. Lakini ni vile vile nimshukuru Mheshimiwa Rais mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Tangu ameingia kwenye awamu hii ya sita, uongozi wake kwa kweli tunauona una manufaa na anatuenzi sana, hasa sisi wakina mama. Tuendelee kumwombea kwa Mwenyezi Mungu ampe afya njema, ampe faraja na aendelee kututafutia wahisani mbalimbali ambao wanatuwezesha kwa namna yoyote ile kwa ajili ya kupata uwezeshaji wa kujenga vituo vya afya, hospitali, zahanati, barabara na mambo mbalimbali ambayo ni ya kimaendeleo katika taifa letu.
Aidha, katibu wa CCM wilaya Handeni Anastasia pamoja na kamisa na mkuu wa wilaya Handeni Cyril Nchembe wamesema watasimamia kuhakikisha miradi hiyo inajengwa kwenye viwango vinavyohitajika, lakini pia fedha inayotumika itumike vizuri.
Endelea kusimamia miradi ambayo anaileta katika wilaya yetu ya halmashauri ya Handeni kama chama. Kwa niaba yake tutakuwa makini sana na kwa katibu wa mkoa, na kwa hili kama chama tuko bega kwa bega na serikali yetu ya Handeni kwa ajili ya kumpigania mama yetu, kumuunga mkono kwa mambo ambayo anayawaza kwa Watanzania.
Cha kwanza kuhakikisha miradi yote kunakuwa na value for money. Sisi tumepokea na nimhakikishie tu kwamba Handeni hatuna mradi hata mmoja katika mapesa yote yaliyomwagwa. Hatuna mradi ambao una mashaka na hatuna mradi wowote ambao umekwama. Miradi ya serikali kuu, nikiwa na maana tozo, Uviko, miradi yote inaenda vizuri sana.
Naye mwenyekiti wa huduma za jamii halmashauri ya mji wa Handeni Abdalla Chihumpu ameishukuru serikali kwa miradi hiyo ya maendeleo ikiwemo barabara na kusema itakuwa na faida nyingi kwa wananchi wa halmashauri hiyo.
Kwa jicho ambalo mama ametutazama tunamshukuru sana na tunamuomba kwa sababu kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena. Handeni mjini tuna vipande vingi sana vya barabara ambavyo navyo tunahitaji tuweze kuwekewa kiwango hiki cha lami au kiwango kile cha changarawe, na nafurahi kwamba barabara hizi pia zitakuwa zina taa. Kwa hiyo huu mji wetu wa Chanika muda wote sasa unavyoonekana ni mji wa kibiashara. Kwa hiyo wananchi watafanya biashara zao kwa masaa 24 kwa sababu ulinzi pia na usalama uko vizuri chini ya mheshimiwa wetu mkuu wa wilaya dadangu Silia.
Kamati ya utekelezaji ya Chama cha Mapinduzi mkoa wa Tanga ilikuwa kwenye ziara ya siku moja halmashauri ya mji wa Handeni ya kukagua miradi ya maendeleo ambayo imepitia katika vituo vya afya, zahanati, shule na barabara. Nikiripoti kutoka wilayani Handeni mkoani Tanga, Rajabu Athmani, Mwananchi Digital.